Mwaka mpya mtazamaji wa Kishamba TV, tumekutana tena. Natumai umevuka mwaka salama ukiwa mzima wa afya, na kama afya yako si njema, nitumie fursa hii ama wakati huu kukupa pole. Naamini Mwenyezi Mungu atakupatia wepesi na utaamka kwa mara nyingine tena. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adamu Almas, na kwenda kufanya mahojiano ya kwanza na mchambuzi wa soka James Tupatupa. Tunakwenda kuzungumzia usajili. Heri ya mwaka mpya.
Nashukuru pia, heri ya mwaka mpya na kwako pia.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana kama unavyoweza kuniona.
Ni jambo jema, unavuka mwaka ukiwa na afya yako vizuri kabisa.
Kabisa kabisa, yaani ni miongoni mwa watu ambao wamechaguliwa na mwenye aliyeumba mbingu na dunia. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Ndio maana nimeuanza kwa suti.
Mambo sio mabaya.
Yeah, nimeuanza serious kidogo.
Sawa bwana, tutazame, tupo katika wakati wa usajili, dirisha dogo, mengi yanazungumza, mengi tutashuhudia kile ambacho kinaendelea katika vilabu vingi hapa Tanzania, hata huko barani Ulaya. Tukitazama hapa nyumbani Tanzania, usajili kwanza unauzungumziaje ambao unaendelea hivi sasa, hususan kwa Simba na Yanga, wachezaji ambao tayari wamekwisha kusajiliwa?
So far naona ni sajili Simba na Yanga wamezifanya, naamini wame zatumia weledi, kwa maana ni sajili ambazo ni kwa kumshirikisha kocha, mwalimu amehitaji kwa pande zote mbili. Nimeona Simba wamemsajili Karabaka.
Karabaka.
Chasambi ni official bado?
Bado haijausha.
Bado haija official eh? Lakini nimeona inazungumziwa zungumziwa.
Chasambi pia.
Ehe, Chasambi. Young Africans nimeona wenyewe ni official kabisa kwa mchezaji wa zamani wa Simba Okrah na Shehan, kijana kutokea Zanzibar.
Okrah na Shehan.
Binafsi naona hasa kwa Young Africans naona usajili wa Shehan ni usajili mzuri sana. Lakini usajili wa Okrah mimi kama mimi siuoni kama usajili mzuri sana. Nauona mzuri kwa maana ya nje ya uwanja. Nje ya uwanja kwa maana ya kuwa kisiasa, washabiki kwamba tumechukua mchezaji kutoka kwenu, tumechukua mchezaji ambaye alikuwepo hapa, tumechukua mchezaji kwa maneno ya nje.
Yes.
Inaweza kuwa ni kitu kikubwa sana, lakini ukirudi ndani ya uwanja kile ambacho anacho yeye Okrah sioni kama kitaleta tofauti kubwa sana kwa Young Africans, hasa kwa timu ambayo ina mtu kama Max Nzengeli. Kwa timu hiyo nadhani walikuwa wanatakiwa kama wanaongeza mtu katika eneo hilo ambalo ni eneo linalokaribiana na Max Nzengeli, basi alitakiwa kuwa Sowa kutoka Medeama.
Jonathan.
Ehe, Jonathan alitakiwa kuwa ngazi hizo, lakini sio ngazi hii. Yaani hii ni Professor J anasema ni hatua za kilevi. Wakati mwingine unakwenda mbele hatua tatu, alafu unarudi nyuma hatua kama sita hivi, alafu ukisharudi hatua sita unaanza tena kwenda mbele. Kuna hatua unakuwa umezirudi nyuma nyingi sana.
Lakini Tupatupa ukitazama rekodi zake na Bechem zinavutia tofauti na alipokuwa Simba, na wanasema amesajiliwa kutokana na rekodi za Bechem na sio Simba.
Yes, na mimi nazungumzia sana sana ni pamoja na records, lakini nazungumzia sana sana tabia ambazo zinaweza kuchangia kuharibu image ya mchezaji mwenyewe, lakini pia image ya timu kwa namna moja au nyingine, na wakati mwingine zinaweza kuathiri performance. Unajua tabia ilivyo, unaweza ukamtoa mtu sehemu ukampeleka Bechem au ukampeleka timu fulani akafanya vizuri. Lakini kuna vitu akawa amevificha au amevizuia kutokana na vitu fulani, unaona bwana. Lakini unapomweka katika sehemu ambapo kuna uhuru, unapomweka katika sehemu ambapo amezoea mitaa fulani, amezoea beach fulani, amezoea bahari fulani, amezoea baa fulani, anakutana na wachezaji fulani ambao amewahi kuwa nao, na hofu sana anaweza akajiexpose akarudi kule, tukakutana na yule ambaye alikuwa anaripotiwa kwamba tua vitu na vitu kama hivyo. Mimi wasiwasi wangu ni huo, tabia sana sana.
Umemzungumzia Shekhan na ukasema kwamba ni usajili mzuri, umri wake bado unaruhusu kucheza Yanga kwa muda mrefu zaidi, lakini wapo kina Nkane, wakina Ngushi na hatuoni wakifanya chochote kile.
Yes, ndio maana nimesema kwake yeye ni usajili mzuri kwa sababu Nimemuona of course. Sijamuona mara nyingi sana, lakini kwa mara chache ambazo nimemuona naamini ni mchezaji mzuri sana. Kwanza level yake ya utulivu ile wanasema he's full composed. Yani ametulia sana. Alafu aina yake ya kutafakari, yani aina yake ya kutafakari anapokuwa mchezoni ni aina ambayo ni next level. Kijana mdogo lakini anavyofanya anafanya vitu vya kikubwa sana. Ni mtu ambaye anaheshimu sana muda uwanjani, anaheshimu muda kwa maana sio tu kukimbia mambio, lakini ana uwezo wa kupiga pasi ambayo hiyo pasi ina define mbio. Yani badala ya mtu kukimbia mpira tu kakimbia, na ana uwezo wa kujua kwamba katika hawa watu ambao wamekaa mbele, yule pale yuko katika sehemu hatari sana, nikipeleka mpira pale kama kuna mtu ataenda kumgusa basi itakuwa ni penalty, itakuwa ni foul, itakuwa hiki. Lakini pia ni mchezaji ambaye unaweza kusema ni mchezaji ambaye Guardiola angemuona yani anatamani, Guardiola anatamani wachezaji wa aina hiyo, kwa maana ya wachezaji ambao ukiachana na role zao za kawaida, lakini anapokuwa kwenye nafasi ya kufunga anafunga.
Aina ile.
Yani ni wachezaji wa aina hiyo. Kwa hiyo namuona kama mchezaji ambaye ni promising, lakini pia ukiangalia umri wake yeye unaruhusu, ni kitu ambacho Young Africans watakuja kujivunia na kitawapa sifa sana. Namuona kama Baka fulani kwa namna ambavyo kuanzia adabu ya mwili lakini pia adabu ya uwanjani na vitu vingine vingi sana.
Magazeti ya leo na vichwa mbalimbali vimepambwa na Karabaka ambaye ni mchezaji mpya wa Simba, ametambulishwa jana masaa machache, kaingia uwanjani, ameifungia ama timu yake ya Simba, amefunga nikimaanisha goli lake la kwanza. Unamzungumziaje mchezaji kwa dakika ambazo umemtazama jana na sifa ambazo anapewa leo hii?
Of course kuna kitu ana kitu kikubwa sana na nasema naamini this time katika watu ambao watafanya signing ama usajili makini sana, naamini Simba Sports Club ni miongoni mwa hao watu, kwa sababu umeona Karabaka namna ambavyo amesajiliwa na namna ambavyo ameingia, lakini sio tu yeye, naamini watakaokuja mbele watakuwa ni watu potential sana, kwa sababu tayari wameshagongwa na nyoka Simba Sport Club. Kwa hiyo sasa hivi wanapopita wanapita kwa umakini mkubwa sana. Sasa umakini mkubwa ndio unatengeneza watu muhimu sana. Tumeona wamefanya sajili kadhaa hazikufanya kazi. Wamesajili golikipa kutoka Brazil Jefferson, haikufanya kazi. Walisajili mtu kutoka kipindi fulani anaitwa Perfect Chikwende, kufa Zambia, haikufanya kazi. Walisajili mtu anaitwa Shibob, haikufanya kazi vizuri. Walisajili, wamekuwa na njia fulani hapa ya matuta matuta mengi sana kwenye usajili. Lakini sasa naona kabisa chini ya mwalimu Abdelhak Benchikha ni watu ambao wanafanya usajili wa kuzingatia maelekezo ya kiufundi na watu ambao wanawasajili wapo calm, hakuna miemko, wanaleta mtu akuja kufanya kazi ambayo mwalimu anaitaka na inaonekana. Mimi niko optimistic juu ya usajili wa Simba Sport Club.
Usajili huu ukitazama umri bado ni mdogo, lakini pia ukitazama pia zile taarifa ama tetesi zinazozungumza kwa ajili,
Bana Mwakinyo kamtekenya kidogo kameramani wako hapa, kachezea mbavu.
nimemuona hapo Almasi anajikaza.
Imeingia hiyo.
Ukitazama wachezaji wengine ambao wanahusishwa na Simba, umri wao pia si ule mkubwa, umri wao ni mdogo. Hivyo hivyo pia kwa Yanga. Unadhani sasa hizi timu zinakwenda kwenye kutafuta ama kutengeneza projekti za muda mrefu zaidi kutokana na umri za wachezaji hawa?
Yes, hasa Simba. Najua Simba ni miongoni mwa timu ambao kusema kweli ilifika juu. Ilifika sehemu ambapo inatakiwa sasa, au kwa kawaida mara nyingi ni inadondoka alafu inajizaa tena. Kama unavyoona nyoka. Nyoka hanunui shati. Nyoka kuna muda anafika umri fulani analivua lile gamba lake, anapata gamba lingine, anakuja tena upya. Ndivyo ambavyo Simba wanafanya na waona sana hivyo. Wamekuwa na wachezaji ambao kidogo age yao imeenda, kwa sasa wanachukua wachezaji ambao age yao ndogo kwa ajili ya kuleta kitu kipya, lakini ni project ya muda mrefu sana. Wamzungumzia wewe Karabaka, Ladack Chasambi na wengineo wengi. Ni kitu kipya kinakuja, kwa hiyo naamini wanajenga tena timu.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana huyu ni James Tupatupa, jina langu ni Teddy Tino, na nikwambie tu kwamba endelea kufuatilia Kishamba TV, yako mengi ambayo tumekuandalia mwaka huu 2024.